Maji ni uhai. Huu ni msemo wa kale ambao tafsiri yake nyepesi ni kuwa bila maji hakuna uhai. Hii inamaanisha kuwa rasilimali maji ikiondoshwa duniani hakuna kiumbe hai hata kimoja kitaweza kustahimili maisha. Sio mimea wala wanyama ambao wanaweza kuishi pasipo maji. Msingi wa maendeleo ya binadamu kwa hali hiyo unategemea sana upatikanaji wa maji, na hii ikimaanisha maji safi na salama ya kunywa, lakini pia maji kwa ajili ya matumizi ya viwandani na kilimo. Hivi leo katika makala hapa UTV tunakusafirisha hadi vijiji vya mkoa wa Kilimanjaro, mkoa ambao waweza kusema umepiga tambo kubwa katika umuhimu wa upatikanaji maji na kuhakikisha wananchi wanapata huduma hiyo bora, tena kwa viwango ambavyo vinasadifu azma ya serikali kuwasogezea wananchi huduma hiyo adhimu. Jukumu hili linamaanisha kuwafanya wananchi kuwa wenye furaha. Yaani, kama mwananchi akiamka asubuhi anakutana na maji karibu naye, basi hiyo ni furaha. Na kama mwanamama anayeamka asubuhi kufanya shughuli zake za nyumbani akitembea umbali mfupi tu akakutana na maji, hiyo ndiyo furaha yenyewe. Basi nikusihi ufatane nami Enos Masanja, mtayarishaji na msimulizi wa makala haya mwanzo hadi mwisho, ili ujue nafasi ya mkoa wa Kilimanjaro katika upatikanaji wa huduma bora za maji. Mpenzi mtazamaji, hapa ni Moshi mkoani Kilimanjaro, mkoa ambao una bahati ya kijiografia ambapo maji kwa kiwango kikubwa yanapatikana kutokana na myeyuko wa miamba theluji kutoka kilele cha mlima Kilimanjaro, umbali wa zaidi ya mita 5895 kutoka usawa wa bahari. Maji haya hutiririka ama kupitia mikondo ya wazi ya maji au chini kwa chini kuelekea ukanda wa chini wa mlima huo unaojumuisha wilaya za Siha, Rombo, Hai, Moshi, Mwanga na Same. Matokeo yake ni kuwa maji yanapatikana kwa wingi kupitia vyanzo vya maji vilivyotapakaa karibu kila eneo la mkoa huu. Serikali imefanya kila jitihada kuhakikisha kuwa miundombinu ya maji inajengwa kusogeza huduma hii kwa wananchi. Wananchi wanaoishi katika maeneo mbalimbali mkoani Kilimanjaro wanajipatia huduma hizo kupitia majumbani au kupitia vilula vilivyotengenezwa kwa usanifu.
Mwanzoni tulikuwa tunapata sana shida ya maji. Tunaamka usiku saa 6 hadi saa 10. Tunakinga tu maji, lakini sasa hivi tunashukuru Mungu, maji yanatoka kwa wingi, tunachota mchana, usiku hatuamki tena. Kwa hiyo tunashukuru sana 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 kwa kutuletea maji kwa wingi. Tunawapeni pongezi, asanteni sana.
Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kutuletewa maji ambayo tunaokunywa sasa hivi. Tunampongeza rais wetu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea miradi ya maji, na tunawapongeza viongozi wote wa maji kwa kututembelea kwamba tunaendeleaje, mabomba yanatoa maji au hayatoi maji. Tunashukuru sana. Hali ilikuwa ni ngumu sana, ilikuwa hali tunaenda boma wapi tunafuata maji, mpaka saa nyingine tulikuwa wakati huo tulikuwa tunatumia maji ya mtoni, tunachemsha, tunaweka kwenye madumu, tunakunywa. Kwa hiyo hali ilikuwa ni ngumu, lakini kwa sasa hivi tunashukuru kwa sababu tumeshapata kituo kingine. Kuna wengine ambao hawajapata, lakini serikali atawaletea.
Kwenye kitongoji hiki cha Palestina tunashukuru Mungu baada ya serikali kubainisha mipaka ya uwanja wa ndege, tumehamia makazi mapya, wananchi wamezoea. Tunashukuru wametuletea maji kama mnavyoona hapa mbele kuna kilula ya maji.
Ni baadhi ya wananchi wakizungumzia upatikanaji wa maji. Wajibu wa kujenga miundombinu na kusambaza maji umekasimishwa kwa RUWASA, taasisi ya umma yenye wajibu wa kisheria kuhakikisha wananchi waishio maeneo ya vijijini wanapata huduma ya maji safi na salama.
Uhalisia ni kwamba watu wako ndani ya mita 400 kwenda kupata huduma ya maji, na hapo nyuma unaona watu wanachota maji. Na pia kuna maeneo ambayo sio ya hapa, lakini yale maeneo ambayo watu walihamishwa kutoka kwenye eneo la uwanja wa KIA. Kwa kushirikiana na uongozi wa kitongoji cha Palestina tunaendelea na taratibu za kuchimba mitaro, lakini sio eneo hili, ni maeneo mengine, ili kuongeza huduma kwa wananchi. Yaani wananchi wanapoongezeka na sisi ndio tunaongeza miundombinu. Unaona kama sasa hivi hapa watu hapa wana miundombinu. Kwa hiyo wananchi wanapokuja kujenga maeneo ya kujenga, sisi kazi yetu ni kusogeza miundombinu mita 100 kutoka kwa wananchi. Kwa hiyo kama hapa sasa hivi watu wameongezeka, tutabidi kujenga vituo tena mbele kuwafuata wananchi walipo. Kwa maeneo haya kuna maeneo tulitenga milioni 750 ili kuweza kuboresha, hiyo ni kazi katika kuboresha miundombinu ya maji kwenye wilaya yetu ya Hai, ikiwepo na ile eneo la KIA. Na pia kuna bodi na zenyewe zinatenga bajeti zao ili kufanya hizi extension ndogo ndogo. Kama unaona hizi alivyosema meneja wa bodi kwamba kwa sasa hivi Ongeza vituo. Kwa hiyo ni kutokana na bajeti zao za mapato yao ya ndani. Kwa hiyo bodi wanaongeza. Hata kituo kilichoweka hapa ni bodi wanatumia mapato yao ya ndani, wanaongeza vituo vya kutolea maji.
Aidha, RUWASA inawajibika kutoa huduma ya maji katika maeneo maalum mijini kwa idhini ya waziri mwenye dhamana ya sekta ya maji. Huduma ya maji kwa hivyo katika maeneo ya vijijini zinasimamiwa na kuendeshwa na vyombo vya utoaji huduma za maji ngazi ya jamii chini ya usimamizi wa RUWASA katika ngazi ya wilaya. Wananchi huchangia gharama za uendeshaji na utoaji wa huduma za maji ili ziwe endelevu. Mkoa wa Kilimanjaro, kama ilivyo mikoa mingine hapa nchini, umeendelea kujidhatiti kuhakikisha wananchi wanapata huduma bora za maji, na kwa karibu asilimia 85 ya wakazi wa mkoa huu wanaofikia 1,800,000 hivi wanapata huduma za maji. Mhandisi Weransari Munisi ni meneja wa taasisi hiyo mkoani Kilimanjaro.
Kwa mkoa wa Kilimanjaro upatikanaji wa maji kwa sasa hivi tunaweza kusema upatikanaji wa maji uko katika hali nzuri sana, kwa sababu tuko wastani wa asilimia 84.5 hivi sasa kwa wastani wa kimkoa. Hii ni tofauti ya asilimia 5 tu, ya asilimia 0.5 tu kufika lengo la serikali ambalo tumewekewa la asilimia 85. Kwa hiyo ndio maana nasema iko vizuri, kwa sababu tuna serikali imetuwekea malengo kwamba ifikapo mwaka 2025 huduma ya maji vijijini iwe imefika wastani wa asilimia 85. Kwa hiyo kwa sisi upande wa vijijini watu wanapata maji kwa wastani wa asilimia 84.5. Na hii ni kwa maeneo ya vijijini, vijiji vilivyoko wilaya Moshi. Wilaya Moshi wenyewe maeneo ya vijijini wanapata wastani wa asilimia 84.5. Wilaya Siha wameshavuka lengo wako asilimia 96. Wilaya Hai na wenyewe wako asilimia 94. Wilaya Same wako wastani wa asilimia 74 na wilaya Mwanga wako wastani wa asilimia 76. Kwa hiyo tukitafuta wastani wa kimkoa hapo tunapata ni wastani wa asilimia 84.5. Na ikumbuke kwamba mkoa wa Kilimanjaro tunazo vijiji takriban 519, lakini RUWASA ina vijiji zaidi ya 401 inayohudumia. Vijiji vingine vikiangukia katika maeneo ambayo yanahudumiwa na mamlaka za maji. Kwa hiyo utaweza kuona ni vijiji vingapi ambavyo tumeweza kufikia na huduma maji kwa asilimia hizo.
Akizindua mradi huo uliogharimu zaidi ya shilingi bilioni 2.8, makamu wa rais Dr. Philip Mpango amesisitiza suala la uhifadhi wa mazingira kama nyenzo muhimu ya kutunza vyanzo vya maji.
Wanaboma Ng'ombe Hai, mmepata maji na yapo ya kutosha. Sasa Mheshimiwa Waziri, hizo milioni 500 na ushee, hebu ziende kijiji cha Matoo ili nao watabasamu na kumfurahia rais wao, nao wapate maji. Hai oye! Hai oye! Sasa nataka niwaombe ndugu wananchi, mtunze huu mradi mzuri, mtunze vyanzo vyake vya maji. Tumeelewana eh? Mtautunza. Wanaokubali ni hawa tu, huku hamtumii maji, mtatumia maji, mtautunza huu mradi. Kilimanjaro oye! Kilimanjaro oye!
Waziri wa Maji Jumaa Aweso siku zote amekuwa akibeba falsafa ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan yenye kauli mbiu ya kumtua mama ndoo kichwani kwa vitendo. Naye anatambua adha ya maji ambayo wananchi hasa wanaoishi vijijini wamekuwa wakikabiliana nayo.
Mnamo tarehe 22 ya mwezi wa 4 mwaka 2021, Mheshimiwa Rais alipokuwa anahutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Maji tulipewa maelekezo mahususi. Alisema ya kwamba yeye ni mama, asilimia kubwa wanaoteseka juu ya adha ya maji ni wakina mama. Akasema ya kwamba hataki kusikia, hataki kuona wamama wa nchi hii wakiwemo wananchi wa Hai wanateseka juu ya adha ya maji. Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Rais alienda mbali sana. Alisema miaka ya nyuma fedha nyingi zilitolewa juu ya ujenzi wa miradi ya maji, lakini matokeo yake hayakuwa chanya. Ameshuhudia wamama wanatembea umbali mrefu badala kushiriki kwenye shughuli za uzalishaji mali.
Leo wanatumia muda mwingi kwenda kutafuta maji. Ndoa za mama zetu wakati mwingine zilikuwa mashakani juu ya adha ya maji. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nakumbuka pamoja na maelekezo hayo, nataka niwaambie ndugu zangu wana Hai, kazi ya mbunge yoyote duniani ni kuwasemea na kuwatetea watu wake. Mheshimiwa mbunge wenu amekuwa mstari wa mbele kuwasemea na kuwatetea juu ya ujenzi huu. Piga makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Salasisha. Nitumie nafasi hii kumpongeza mhandisi wa maji wa mkoa ndugu yangu Munisi. Tumpigie makofi mengi sana sana sana.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, huyo Mheshimiwa mbunge hapo, waziri wa maji Juma Aweso ni jembe, halali usiku na mchana, anahakikisha wananchi wa Tanzania wanapata maji. Kwa hiyo mfano mmoja ni huu mradi ambao umetuzindulia, lakini kubwa zaidi, Mheshimiwa Makamu wa Rais, taarifa umesomewa na injinia wa maji wa mkoa Munisi yule pale, amepewa bilioni 3.3, ametumia bilioni 2.8 kwa ajili ya kujenga huu mradi. Kwa hiyo pale alipo ana chenchi za kutosha. Sasa Mheshimiwa Makamu wa Rais, najua ukisimama kuzungumza utatoa maelekezo ya fedha zilizobaki tufanye nini. Wananchi wa Kilimanjaro bado wana matatizo ya maji katika maeneo ya kule Siha na maeneo mengine, ili tuzitumie kufanyia kazi.
Wananchi wanaoishi karibu na mradi huu ndio wanufaika wa kwanza huduma za maji, na hatua ya kuwasogezea maji bila shaka ni mwafaka kwao.
Kipekee tunashukuru sana kwa kupata mradi wa maji. Tunaamka muda mwingi tunakuwa tunatafuta maji. Kwa hiyo tunamshukuru sana mbunge wetu, uongozi wetu, Mama Samia kwa kuhakikisha wananchi wake wa wilaya ya Hai wanapata huduma bora ya maji. Changamoto tuloko tunakutana nayo kama wanawake ni kwenda kufuatilia maji. Unapoamka unakwenda kwenye shughuli zako, lakini ukiwa una uhakika nyuma hakuna maji. Kwa hiyo kwa sasa tunamshukuru Mungu, manake tuna maji bora, safi na salama.
Mwanzoni ilikuwa ni kwamba mtu akitaka maji anakwenda kutafuta maji mahali mbali, unaona, na hata ujenzi ulikuwa ni shida, hata labda matumizi ya shughuli zingine za karibu karibu, maanake huku watu wamezoea kulima hata mboga mboga nini na nini, bustani nini na nini, hakuna, ikawa ni shida kubwa sana. Lakini sasa hivi hakuna shida tena. Mradi huu kwa kweli umetusaidia na watu wote sasa hivi hakuna mtu mwenye shida ya kumwambia kwamba labda akwambie kwamba labda maji yana shida. Atakwambia kwamba ninashukuru sana kwa kupata maji. Na walikuwa wanateseka. Na kitu hiki kilikuwa kimeleta shida sana katika hali ya wilaya Hai. Lakini sehemu kubwa, sehemu nyingi sasa hivi maji yanapatikana. Hata umuulize mtu yote anakuambia maji sasa hivi hakuna shida tena.
Mpenzi mtazamaji, dira ya RUWASA imekuwa ni kulenga kuwa na jamii inayopata huduma za maji safi, salama na usafi wa mazingira vijijini kwa maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Dhamira hii ya kutoa na kusimamia huduma ya maji safi na salama na kuhamasisha usafi wa mazingira kwa jamii ishio vijijini inafanyika kwa ushirikiano, weledi na kwa gharama nafuu, ikisisitizwa na tunu muhimu ambazo ni utu, uwazi, taaluma na weledi, lakini pia uadilifu na uwajibikaji wenye kujenga kujali maslahi ya mteja, yani mwananchi mtumia maji.
Sasa hivi tunao utaratibu au tunao mpango maalum wa kuchimba visima. Kila wilaya tunachimba visima vitano vitano. Na hivi vijiji ambavyo havina huduma ya maji ni moja ya vijiji ambavyo tunaenda kuviwekea miundombinu ya visima, kwamba tunachimba kisima katika ile eneo, alafu tunajenga miundombinu ambao itafungwa mitambo ya sola kwa ajili ya watu kuchotea maji kwenye kituo kimoja, angalau waondokane ile adha ya kufuata maji mbali, ile maji wayafuate wayapate ndani ya kijiji chao. Kwa hiyo tumeweza kuchimba visima takriban 30 hadi sasa hivi. Kwa kipindi cha miezi mitatu tu hapa tumeweza kuchimba visima 30 katika maeneo mbalimbali ya mkoa wetu.
Mtazamaji, miradi ya maji inayotekelezwa na RUWASA mkoani Kilimanjaro imetapakaa maeneo mbalimbali vijijini, huku miradi mingine ikiwa imefikia hatua fulani fulani za ukamilishwaji wake. Mradi wa maji unaotekelezwa ndani ya vijiji 8 katika wilaya ya Siha na uko mbioni kukamilika.
Na hata kule Siha sasa hivi tunaendelea tena, kuna mradi mwingine tumetekeleza tunaoita Sakina Kideko, ambao na wenyewe umeweza kuboresha huduma maji katika ule mji wa Sanya pamoja na vijiji vilivyoko ukanda wa chini Ukanda wa chini ambao vilikuwa vinapata shida sana ya maji, na ule mradi na wenyewe umeongeza zaidi ya lita milioni 2 kwenye ule mfumo wa maji ulikuwepo wala watefuka pale. Kwa ni miradi mikubwa ambayo tumeweza kuitekeleza katika maeneo hayo. Lakini pia kule kule Siha kuna mradi tunautekeleza, tunaita ni mradi wa vijiji 8. Huu mradi sasa hivi uko unaendelea na utekelezaji. Ni mradi ambao tunategemea ukahudumie vijiji zaidi ya 8, na tunategemea kupata kuongeza wingi sana wa maji katika ile skimu ya Magadini Makiwaro, ambayo vijiji kama vijiji vya Kandashi, vijiji vya Karansi, vijiji vya Lekrumuni, vijiji vya Mawasiliano, Makiwaro, Olkolili, Mkombozi na Olmeri vitaenda kunufaika na huo mradi ukikamilika. Kwa sasa hivi mradi umefika wastani wa 50%. Kwa hiyo ni maeneo ambayo pia na yenyewe tunaenda kuboresha huduma ya maji sana katika maeneo hayo. Wanao miundombinu ya maji lakini wamekuwa wakipata maji kwa masaa machache, kwamba hayafikii kwa masaa yote 24. Lakini pindi mradi utakapokamilika ni kwamba utaenda kuongeza upatikanaji wa huduma ya maji, unaweza ukawa zaidi ya masaa 24.
Tunamshukuru Mungu na tunashukuru uongozi wa serikali kutupatia hili tenki. Naona kwamba likishakuwa tayari tutapata unafuu, maana mabomba yatawekwa pembezoni na katikati, kwa hiyo tutapata maji, kwa sababu imetutoa katika uhaba wa maji.
Anapoteza nafasi kubwa sana ya kushughulika na familia yake kwa ajili ya maji. Lakini sasa hivi huu mradi ulivyokuja hapa, tunamshukuru Mungu na tunashukuru serikali yetu kwa sababu sasa mama atatuliwa ndoo kichwani. Maana tutakuwa na unafuu kabisa wa kuchota maji. Tutachota karibu na tutapata urahisi kwa kweli.
Ikiwa imefikia hatua fulani fulani za ukamilishaji wake. Miradi ya maji pia imetekelezwa katika wilaya za Same, Mwanga na Rombo mkoani Kilimanjaro. Baadhi ya wananchi kutoka maeneo hayo wamekuwa na ushuhuda mkubwa kuhusiana na namna ambavyo walikuwa wakikabiliwa na changamoto ya maji, lakini sasa changamoto hiyo inamalizika. Kwa maana nyingine, unaweza kusema upelekwaji wa huduma za maji kwa wananchi katika maeneo hayo umeleta taswira mpya ya upatikanaji wa huduma hiyo muhimu kwa ajili ya maendeleo endelevu ya wananchi.
Lakini pia kule Mwanga tumetekeleza mradi unaitwa mradi wa Kileo Kivulini ambao unahudumia kijiji cha Kileo na kijiji cha Kivulini. Ni eneo pia ambalo lenyewe lilikuwa halina mradi wa maji kabisa katika ile eneo, lakini ule mradi umekamilika na sasa hivi unatoa huduma na wananchi pale wanapata huduma ya maji. Kule Kivisini na kijiji cha Kwanyange katika wilaya hiyo ya Mwanga, na kwenyewe ni mradi tumeukamilisha mwaka jana, unatoa huduma sasa hivi watu wanapata huduma. Lakini bila kusahau kule Rombo tumetekeleza mradi. Ni eneo ambalo liko chini ya mamlaka ya maji Rombo, lakini tulitekeleza mradi kule mkubwa tu. Kuna mradi wa Njoro tu ambao unahudumia zaidi ya vijiji 24 katika ile eneo la kuanzia ile kata ya Tarakia kule, tarafa ya Tarakia mpaka ufike tarafa ya Useri, unahudumia katika ile eneo lote. Lakini pia kuna mradi wa Marangu tumetekeleza kule Rombo, na wenyewe ni mradi ambao unahudumia eneo kubwa sana, na tumeongeza zaidi ya lita milioni 3 katika ule mradi, kwa mradi wa maji wa Marangu tumeongeza kwenye mfumo wa usambazaji wa maji pale. Kwa hiyo ni maeneo ambayo tumegusa miradi ambayo imegusa watu wengi sana. Lakini Same nako tumetekeleza miradi pia. Kuna mradi tumetekeleza katika kijiji kinaitwa kijiji cha Vuje. Ni mradi mkubwa nao, na mpaka sasa hivi uko katika asilimia nzuri za hatua za mwisho za ukamilishaji wa mradi. Lakini tumekamilisha mradi kule Bombo, tumekamilisha mradi kule Mroyo Kisangazi, unatoa huduma, na eneo la Makokane nao tunaendelea kupelekea maji kutoka mradi wa Mroyo Kisangazi sasa hivi. Lakini tumetekeleza mradi pia katika eneo la Mabilion, kijiji cha Mabilion. Tumetekeleza mradi katika kijiji cha Kirinjiko. Kwa hiyo iko miradi mingi ambayo tumetekeleza. Siwezi kuitaja miradi yote 95, lakini kusema kweli tumewafikia watu wengi ambao walikuwa hawana huduma ya maji na sasa hivi wanafikiwa na huduma ya maji.
Wakazi wa vijiji hivi wanasubiria kwa hamu kubwa mradi huu ambao unaondolea adha ya kutembea umbali mrefu wakitafuta huduma za maji safi na salama.
Kusema ukweli, imekuwa ni kero kwenye familia mbalimbali, kwa sababu mama anapofunga safari kwenda kufuatilia maji, anapokuja kuchelewa, Wale wanaume hawezi kuamini kwamba mama alikuwa kwenye maji, anafikiri alikuwa kwenye issue zingine, kumbe ni kwamba anaenda kupiga foleni kwa kusubiri maji. Kwa hivyo sisi tunashukuru Rais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kusimamia ilani ya utekelezaji.
Tambo ndio hizo zinazoendelea mwendo mdundo kuhakikisha maji yanapatikana kila kona ya kijiji. Katika wilaya Hai, nyakati za kiangazi, wananchi katika maeneo ya Sanya Station na maeneo jirani wamekuwa wakiishi kwa kuhangaika na kulazimika kutafuta huduma za maji kwa kutumia wanyamakazi kama vile punda. Kama nilivyokudokeza hapo awali, mkoa wa Kilimanjaro licha ya kupiga hatua za upatikanaji wa maji safi na salama kwa viwango vinavyostahili, bado unakabiliwa na uhaba katika baadhi ya maeneo yenye ukame, na hili ni mojawapo ya maeneo haya. Kijiji cha Sanya Station cha wilayani Hai ni miongoni mwa vijiji vichache ambavyo nyakati za kiangazi wananchi wake hulazimika kudamka alfajiri mapema kuteka maji kwa umbali kidogo tu, na ambao wakati mwingine unatatiza ustawi wao. Miongoni mwao wapo wanawake na watoto ambao asubuhi yao humaanisha kazi ya kuandaa punda wabeba maji. Tambarare hizi katika kata ya Kia labda ndio zinazowakilisha eneo hili lenye ukame katika wilaya ya Hai, na ingawa kuna visima vya maji katika baadhi ya maeneo, na utamaduni wao hakika ni kutumia wanyama kazi kama punda kwa ajili ya kubeba maji bila kujali umbali kama ni karibu au ni mbali. Kero hii ya maji huwakumba wananchi katika maeneo haya hasa nyakati za kiangazi na nyakati za ukame. Hata hivyo, RUWASA katika mkoa wa Kilimanjaro imeyatazama maeneo yenye ukame na kuweka visima vya kisasa ambavyo vinasaidia wananchi kupata huduma bora za maji.
Tumechimba kisima kwenye eneo la bodi ya Uroki Bomang'ombe ambao tutaingiza kwenye system ya maji ya kuongeza maji kwenye mji wetu wa Bomang'ombe. Tumechimba kisima eneo la Mbatakelo na ili tumefocus kuongeza maji kwenye matenki yaliyo Mbatakelo ili kuhudumia wananchi wa Mbatakelo Ngosero ambao kipindi cha mwezi wa 9 mpaka wa 11 tunapata upungufu wa maji kwa vyanzo vyetu vingi ambavyo vinapungua maji sababu ya ukame. Kwa hiyo visima tulivyovichimba vinataka kutuongezea maji kwenye yale maeneo ambayo tunakuwa na upungufu wa maji kuanzia mwezi wa 9 mpaka mwezi wa 11. Pia kwenye eneo la Kia tuna maeneo ambayo wananchi walikuwa wanaishi ndani ya eneo la uwanja wa Kia, sasa wametolewa kwenye eneo la uwanja wa Kia. Kuona pale tumeseti budget kuweza kuongeza, tumeshaanza kufanya kuongeza maji kwenye yale maeneo ambayo wamehamishiwa wananchi baada ya kutolewa kwenye uwanja wa Kia. Tumeshaanza kurudisha miundombinu, tumerudisha na watu wanapata huduma. Lakini na pia kwa bajeti ya mwaka huu tumeseti budget tuweze kuongeza kuboresha huduma zaidi kwenye yale maeneo ya watu wa Kia. Watu wa Kia mara nyingi wanatumia maji kupitia kwenye vituo vyao, yani kwenye virula, yani water domestic point. Kwa hiyo tuna vituo kule, kwa watu ukiona watu wanachota maji kwa kutumia punda ni kwamba watu wanaenda kuchota maji kwenye vituo waweze kutumia nyumbani kwao.
Matarajio ya wananchi endapo miradi ya maji itaendelea kupelekwa katika maeneo yao ni makubwa.
Kweli tutafarijika kwa maana watoto wa shule atakuwa utafua nguo saa inayofaa, na sisi tunakuwa tunafarijika kwa hiyo maji mama ametupelekea. Hakuna zaidi, maana maji ukija ni uhai ya mtu, ni uhai ya kila kitu, mimea, watoto, kila kitu.
Na baada sasa ya maji kufika, mtapata faraja gani?
Tutafurahi sana na watoto nao watafurahi, na ng'ombe, kila kitu watafurahi sana.
Harakati za RUWASA mkoani Kilimanjaro ni kuona hali ya upatikanaji wa maji inafikia zaidi ya asilimia 85 katika maeneo yote ya vijijini ifikapo mwaka 2025. Na haya ndiyo malengo ya serikali. Dhamira ya serikali ni kuona kila Mtanzania anafikiwa na huduma ya maji safi na salama. RUWASA kwa hivyo inabaki na wajibu muhimu wa kutathmini, kuratibu na kushauri juu ya utekelezaji wa sera ya sekta ya maji katika ngazi ya mkoa, huku ikiwa kama daraja la kuunganisha baina ya utaalamu na mamlaka za serikali, lengo likiwa ni moja tu, kupeleka huduma za maji vijijini kwa namna inavyostahili. Azma hii ya serikali kupeleka maji vijijini ina dhamira safi ndani yake. Wanawake wa vijijini ndio wanaotabika kama huduma za maji zikiwa hazitoshelezi mahitaji yao. Lakini kwa mkoa wa Kilimanjaro mambo ni kuchere, unaweza kusema. Nasi tunasema heko kwenu RUWASA Kilimanjaro, endeleeni kuchapa kazi ili wananchi Kilimanjaro waishi pasipo bugdha ya maji. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea makala haya, mimi ni Enos Masanja, mtayarishaji na msimulizi. Hadi wakati mwingine, endelea kutazama UTV.